Mechi namba hii. Mechi namba hii iliyopangwa namba hii si 180 na ngapi, 80 na ngapi, 90 na ngapi sijui. Hii hata kama itapangwa miaka 10 ijayo, Yanga kwenye mechi namba hii anakufa. Sisi hatutaki mtu anakwenda anamshambulia tu, kwani kataja Yanga pale au kaitaja Simba.
Lakini
Pengine
ndio ile pote yako ya wiki mbili.
kwa tarehe 8 limeisha.
Kwa ndio ile pote yako ya wiki mbili.
Kwa tarehe 8 likawa limeisha. Lopoka lopoka, huyu ana laza ya Lushaina. Huyu ana laza Lushaina kwa moja Lushaina laza.
Nani huyo?
Lazimisha draw pale. Mechi ya mwisho Okwi nimempiga pale pale goli moja. Kombe akalitia kwenye magazeti, akatia Juma Abuti, akatafuta njia Simon Charles yule Simon Adingra.
Kwa Mchezaji wao alikuwa kwenda PSG huyo.
Kabisa.
Na alikuwa anataka kwenda Manchester City ni nani?
Ateba. Lakini mimi bado najiandaa. Hata hujui ana silaha gani huyo mtu.
Mwenyekiti. Mwenyekiti.
Mtu anajiandaa na kuwa mbaya sana. Maki anajiandaa kama ni uongo.
Mwenyekiti.
Pale wakati walioshika mbuzi wamevaa jezi ya timu ya taifa ya Togo. Mimi namuomba ndugu yangu Engineer Hersi. Asidanganye wana, asiwadanganye wana Yanga. Atakwenda kucheza mpira, atakwenda tu kucheza.
Kwani huyu alikwenda United huyo.
Yaani yeye atakukupasua. Wewe unamuona beki kabisa dakika 90 ya cheki. Alafu ukiruka naye anachokufanyia kifika chini hana fair. Tusimama tuondoke hapa, tujaje kucheza mdako hapa.
Haujaja.
Huu mpira wa kiu.
Ndugu yangu, kama kuna kitu kinachochanganya ni kukitaja cheo chako. Leo ni mara kama ya 20 lakini bado cheo sijaweza kukipanga. Nikumbushe ndugu yangu Jafari.
Kwanza habari za asubuhi nzuri.
Mimi namshukuru Mungu.
Tumeamka salama na Ramadhani yetu ya 18.
Ndio
Mimi ni makamu mwenyekiti wa tawi la Chui Temeke.
hapo kwenye makamu.
Eneo hili matawi ya kwanza Sunderland na matawi ya kucheza mpira.
Yaani hapo.
Makamu mwenyekiti eneo hili hapa. Unabeba cha ng'ombe, ng'ombe yangu huko Sokota, unakuja hii yote mpaka studio huko.
Yaani mimi, yaani hapa penye makamu afu nafuata mwenyekiti ndio panaponivuruga.
Makamu mwenyekiti. Alafu mwenyekiti wa kijiwe cha kahawa hapa Mwembe Yanga hapa.
Kwa vyeo hivi.
Viwili.
Makamu mwenyekiti na mwenyekiti.
Mwenyekiti wa kijiwe hapa cha kahawa, hali yote ya usalama hapa inaangaliwa na timu yangu.
Bwana, umesikia kinachoendelea mpaka sasa hivi mitandaoni kuhusiana na soka letu. Kabla hatujazungumzia jana mmefungwa mechi ya mtani wako.
Mechi ya jana ya sawa.
Mimi nimesema utazungumzia mwisho kwanza.
Sasa tuanze na lipi? Tuanze na ile sakata la watu wanaotaka kwenda kasi.
Hilo hilo sakata hilo. Ndio.
Sawa. Unajua siku zote huwa nakwambia Simba inaongozwa na viongozi wenye weledi. Sawa sawa. Simba ni klabu kubwa Afrika sasa hivi. Umeshaona? Hata ile sakata lililotokea juzi, watu bado wanaleta kizamani kwamba Simba na Yanga tuna utamaduni kwenda kucheza mechi siku moja kabla. Sisi kutushaondoka. Sisi hivi ni wakubwa Afrika. Wenye uwezo wa kugomea mechi Afrika ni timu mbili tu kubwa. Al Ahly na Simba Sports Club.
Wewe.
Kabisa, si umeona kama hivyo?
Hizo ndio timu pekee zenye uwezo wa kugomea.
Timu pekee ndio zina uwezo wa kugoma. Al Ahly na Simba Sports Club. Mtu mwingine yote hawezi.
We.
Hawezi. Ajaribu agome kama akufutwa. Akufutwa kabisa kwenye hii karne ya mpira. Sawa? Sasa nataka niwajibu watu watatu.
Watatu.
Wa kwanza namjibu Haji Manara, anakuja Mheshimiwa Mgongolwa na mtu mmoja Mvela.
Ndio. Ndio.
Nimeona klipu zao. Wanaongea ovyo ovyo tu, wanaongea ovyo ovyo tu. Sasa pengine tuwaambie sheria za mpira, huwezi ukapata pointi 3 usishindane na mtu mwenye mpira wake. Sawa? Serikali ya nchi hii hawajawaambia Yanga iongoze mpira, bali walikiunda chombo kinaitwa TFF, ndicho kitawakilisha mwanachama wa FIFA. Sio Yanga Afrika. Yanga anagoma yeye nani? Yanga anatishia yeye nani? Sawa sawa. Itachukuliwa hata timu nyingine Lea ije icheze hapa nafasi yake. Wala hatuna shida hiyo.
Kwamba itachukua timu nyingine icheze kwa nafasi yangu.
Hata Lea inacheza hapa, Lea ije ichukue nafasi yake. Yeye agome aone.
Timu ya hapa.
Agome aone. Sawa sawa. Dabi itakuwepo, dabi itapangwa na atakuja kucheza atake asitake. Hata hivi vitu vya kwenda kuongea ongea kina Manara, sio kina Mvela au kina Mgongolwa. Hivi ni vitu kama vya kilevi, tunawachukulia kama walevi tu.
Kwani wao walivyozungumza vile pale havina mantiki lakini.
Havina mantiki kwa sababu gani? Sheria inasema, sawa, kanuni inasema ya CAF, mgeni lazima acheze mazoezi siku moja kabla. Hata tunapokwenda kwenye timu nyingine, tunapokwenda nje kwa wenzetu, unaulizwa umechukua mazoezi? Lazima uulizwe hicho kitu, umechukua mazoezi? Kwa nini unauliza? Hata wao wanataka kupingana sheria za CAF. Wanataka kuleta mambo ya ovyo ovyo. Sasa nataka niwafafanulie. Yanga siku ile ya tarehe 8 alikwenda kuchukua mazoezi tu ya kwake yeye kama mwenyeji.
Yeye anaenda kucheza mazoezi.
Alikwenda kukamilisha mazoezi yake. Sawa? Sio mechi. Mwenye mpira wake alishasema mechi hakuna. Hajafanya maandalizi yote ya mpira ule pale siku ile. Kwa sababu maandalizi ya mpira, mwenye mpira anatakiwa mwenye mpira wake afanye maandalizi, apeleke walinzi, apeleke facilities zote zinatakiwa za kibinadamu pale kiwanjani, apeleke waamuzi, apeleke makamisa, apeleke mechi commissioner.
Ndio. Afanye maandalizi pia.
Vitu vyote vile vimekamilika. Hasa Mwenye mpira wake hakuandaa vitu hivyo. Yeye anakwenda kucheza mpira wa nani? Anayetoa point 3 nani? Kwa sababu tunachojua baada kama mwenye mpira wake angesema mechi ipo, Simba hakwenda, waamuzi wako pale, Yanga ikikwenda ikafanya warm up, baada ya warm up watarudi vyumbani, watavaa jezi.
Wanabadilisha nguo.
Wakishavaa jezi watarudi kiwanjani na refari. Muamuzi atasubiri dakika 30. Baada ya dakika 30 muamuzi anamaliza mpira. Wala hakukuwa na haja ya point kuzidai kama hivi. Sio FIFA, si pale pale yani. Akimaliza mpira wake tayari point 3 ushapewa. Hata haya maneno maneno tu hivi tu wanadanganya watu tu. Mimi namuomba ndugu yangu Engineer Hersi.
Lakini nyie
Asidanganye wana, asiwadanganye wana Yanga. Atakwenda kucheza mpira, atakwenda tu kucheza.
kwani anawadanganya?
Anawadanganya tu.
Anawadanganya kwa kipi?
Anawadanganya kwa hiyo kucheza timu ataipeleka tu. Timu alama ipeleke. Kwa sababu kama huyu Manara huyu ni muhuni tu. Huyu ni muhuni fulani tu. Unamwota mambo yake tu kutwa katika kulopoka lopoka mara hivi mara hivi. Kwa mfano juzi anamtukana rais wa TFF. Sawa, anamtukania nini? Anamshambulia rais wa TFF. Yeye anatafuta kiki. Katikati hapa alikuwa kimya, akatafuta kiki juzi. Sawa. Rais wa TFF tumeangalia ile clip aliyoizungumza. Yeye amewashukuru wa Tanzania. Amekishukuru chama cha mpira cha Tanzania TFF. Amekishukuru chama cha Afrika Mashariki CECAFA. Amekishukuru chama cha mpira Afrika CAF kwa kuchaguliwa kuwa kwenye mjumbe wa secretariat. Sawa sawa. Akasema kwamba tuungane pamoja ili kuendeleza mpira wetu na tuzidi kupata mafanikio zaidi. Kama kuna mtu anataka kuuzoofisha mpira huu wa Tanzania, bora akacheze sinema. Hakumtaja mtu. Tunashangaa wenzetu wameingiza kwenye vyombo vya habari, sisi hatutaki. Mtu anakwenda anamshambulia tu, kwani kataja Yanga pale au kaitaja Simba?
Lakini
Pengine unakuta amemwongelea mtu wa Mtibwa, pengine ameiongelea Majimaji, hakutaja jina.
alizungumza ya kwamba wanaohitaji watu wa bodi ya ligi wajiuzuru kwanza, viongozi wao ndo waanze kujiuzuru,
Sawa, hata kama alisema hivyo, lakini alipofikia hapo kwenye kusema mtu kama kuna mtu anataka
kuwaondoa watu wa bodi ya ligi.
kuondoa mpira, yani kuudidimiza mpira, alipofika kwenye mpira akasema akacheze sinema, lakini hajamtaja Manara wala hajamtaja Mvela wala hajamtaja sijui Mgongolwa.
Kwani Mvela kafanya nini?
Sawa. Naye kalopoka vitu, kuna tafuta clip yake. Tafuta clip yake ninayo hapa, nitakurushia.
Mimi sijamsikia kazungumzaje.
Kuna mtu alinirushia wa Yanga hapa juzi akaniambia Mvela unguruma, ninayo clip yake hapa.
Sawa, amesemaje Mvela?
Kaongea maneno ya ovyo ovyo, wao wanaongea na redio yao Wasafi. Alafu tunashangaa redio kama Wasafi kwa sababu ni redio ya Yanga, inawaita watu wa Yanga tu. Hawachukui. Hata kama ngwa wanataka kuwaita wanasheria, wangekuwa wanawaita wale wanaopenda Simba, waende pale mezani, waende wakashindane sheria. Sasa wao wanaitana Yanga kwa Yanga. Kwa hiyo wanachozungumzia pale ni kuibeba Yanga tu. Sasa tunasema hivi, watakwenda kucheza mpira. Watake wasitake. Watake wasitake. Wasipokuja mwenye mpira wake akishapanga taratibu, marefari watakuja kiwanjani, sisi tutakwenda kiwanjani, dakika 30 zimekwisha, tunapewa point 3. Sisi rasmi mabingwa. Rasmi mabingwa, haina shida. Wakubwa wanakuwa mabingwa rasmi. Yeye anune, afanyeje, shauri yake.
Kwa ngoja tuzungumze kwamba anachofanya engineer ni kuwadanganya wana Yanga.
Anawadanganya wana Yanga, atakwenda tu.
Kwa kipi?
Si ndicho hicho anamwambia mimi sitakwenda, kumbe atakwenda. Sasa yeye atakutufanya sisi wajinga, tujue Yanga haitakwenda hiyo mechi tarehe hiyo. Na sasa tusijiandaa na yeye. Sasa huko ni kumdanganya mtoto. Sisi tutajiandaa na mechi ya dabi itakayopangwa. Aje pale tukamfumue. Tuna haja tena kumfumua safari hii.
We.
Yaani mechi namba hii. Mechi namba hii iliyopangwa namba hii si 180 na ngapi, 80 na ngapi, 90 na ngapi sijui. Hii hata kama itapangwa miaka 10 ijayo, Yanga kwenye mechi namba hii anakufa tu. Hata kama miaka 10 ijayo mechi ya namba hii pengine ibadilishwe namba, anakufa tu.
Yaani hata kama mtakuwa, yaani maana yake ni kwamba hata mkiwa mshakuwa mshachoka mtamfunga mechi hii.
Atafungwa tu mechi namba hii. Ipangwe hiyo kwa namba hii anakufa tu, atake sitake. Hatumuachi.
Kwani mlishafanya vitu gani?
Hatumuachi, tuna uchungu naye. Kwani hujui alichoogopa kutufungulia mlango?
Nini?
Muulize yeye kwa nini ameogopa kumfungulia mlango mgeni akachukua mazoezi.
Kuna mambo bwana mwenyekiti ushawahi kuniambia wewe ni mtaalamu wake hivyo vitu.
Nasema hivi, muulize yeye kwa nini kagoma kufungua mlango.
Ndio mshafanya.
Sisi tunataka kuingia kwenda kujiimarisha kimazoezi.
Kwamba mshafanya hayo mambo.
Hapana, sio mambo mengi, kimazoezi. Tumejipanga vizuri kimazoezi. Tuko vizuri kimazoezi.
Lakini mwenyekiti, si ndio sekta yako hiyo?
Hapana, wala sio sekta hiyo. Huko tushaondoka kwenye mambo ya kitamaduni tushaondoka.
Sasa unasemaje?
Sasa hivi tuko kwenye kuiandaa timu, sawa?
Miaka 10 mbele.
Na wanachoogopa hawa ili neno la kuiandaa timu. Unajua
Nyie sasa ndio mmepewa muiandae.
ogopa sana mtu unapoomba mimi nakiandaa kitu. Wewe umeshajipanga uko na majeshi yako na nini, mimi nakwenda kumpiga yule mtu. Lakini mtu akamwambia mimi najiandaa, nakuja kupambana na wewe lakini mimi bado najiandaa.
Sasa hujui ana silaha gani huyo mtu.
Mwenyekiti. Mwenyekiti.
Mtu anajiandaa na kuwa mbaya sana. Maana anajiandaa.
Mwenyekiti. Mwenyekiti.
Si bado mbinu nyingi anazidi kufundishwa.
Mwenyekiti, ulipotea wiki mbili hapa, ndio ulikuwa kwenye mambo ya kuandaa timu
Mimi sijapotea, mimi nipo kila siku.
au kuwepo kabla ya tarehe?
Hata juzi nikakutumia ile message bwana, mwambie Mzee Saidi amekula futari ya Yanga, anamsifia, imemchanganya, anaanza kuongea maneno mengine ya ovyo ovyo tu.
Imemchanganya.
Sasa sisi inatutia wasiwasi kama yule mwana Simba mwenzetu kweli au vipi?
Mnapata mashaka.
Nikajua mwambie bwana kwa sababu unakutana naye Mzee Saidi bwana.
Lakini mwenyekiti, ulipotea wiki mbili hapa, ndio maandalizi yenyewe.
Mimi sijapotea. Mimi nipo.
Ulipotea.
Mpaka jana nilikuwepo, wala sijapotea.
Kabla ya tarehe 8 wiki mbili ulikuwa haupo wewe.
Hapana, nipo, nilikuwepo.
Sema ukweli.
Mpira unachezwa hapa Dar es Salaam. Twende wapi?
Hapa hapa. Kumbe ni hapa hapa.
Mpira unachezwa hapa, mpira unachezwa hapa hapa tu.
Amwendi mbali.
Karata zinachezwa hapa hapa tu. Sasa yule kachungulia. Yule kachungulia kaangalia kada hapana. Hawa nikifunga magari, kwani sio kwamba hajui Yanga, alikuwa anajua.
Anajua.
Walichoona mbinu ya kujitetea kufungwa ni kufunga mageti.
Ndio alikuwa hawana.
Tukifunga mageti, huyu atachukia kesho atakuwa haji.
Ndio.
Limeisha, na kweli limeisha. Kwa tarehe 8 limeisha.
Ndio ile potea yako ya wiki mbili.
Kwa tarehe 8 limeisha.
Kwa ndio ile potea yako ya wiki mbili.
Kwa tarehe 8 likawa limeisha. Lakini angesubutu na kwenda kufanya mazoezi usiku ule, mazoezi ya usiku.
Ndio.
Wakina Ateba wanakwenda kuweka miili yao safi.
We.
Alikuwa anakufa nyingi. Alikuwa anakufa nyingi.
Mwenyekiti, nimeelewa kwa nini ulipotea.
Nasema hivi, futari ya dabi ile, futari siku ya pili tungekula vizuri kabisa yani.
Wewe.
Kabisa kabisa.
Bwana we.
Lakini katunyima raha ya kula futari. Katunyima raha. Tunafunga Ramadhani, Tunajua tunaanza na sherehe ile tutakwenda.
Umehangaika wiki mbili.
Unaona bwana.
Ndio.
Sasa jamaa zetu waache kutuogopa. Huu ni uoga tu. Heri asiogope kufungwa, atafungwa tu.
Bwana mwenyekiti alishawahi kuniambia yuko kwenye zile kamati za ndani ndani zile ni za ufundi ulisema.
Popote pale kamati za ufundi zipo.
Wewe si uko kamati ya ndani ya ufundi?
Nasema hivi, popote pale kamati za ufundi zipo. Hata maofisini kamati za ufundi zipo.
Sasa wale mbuzi watano walikuwa na nini wale?
Pale hakuna mbuzi, yale ni maedit ya watu, hakuna mbuzi. Pale sasa tujaona yale wale wameedit.
Wali edit.
Kwa sababu gani ukitaka kuona kama ni uongo? Pale wakati walioshika mbuzi wamevaa jezi ya timu ya taifa ya Togo. Kwa sababu ile jezi waliotoa ina uwekundu ina rangi ya njano. Yeye anavaa jezi ya timu ya taifa ya Togo. Sawa, jezi ya timu ya taifa ya Togo. Sawa, watu wa Togo wamekuja hapa.
Kwa mwenyekiti, jambo lilikuwa lishaisha hata kabla ya mbuzi.
Nasema watu wa Togo walikuja hapa. Kwa nini wasichole wamevaa jezi za Simba na nini wameshika wale mbuzi?
Labda. Kwani sijezi unamvisha yoyote mwenyekiti?
Wametutolea wa jezi waliovaa wale watu, ile jezi ya timu ya taifa ya Togo. Wanavaa jezi ya timu ya taifa ya Togo na wanavaa ile.
Ndio walikuwa wamebeba mbuzi wale.
Ndio mbeba mbuzi.
Wako kwenye basi lenu.
Unaona? Hawako kwenye basi, wameedit. Ile wameedit kutuletea pale, kutuletea kwenye sawa.
Wamewaeditia.
Lakini tunawaambia ule ni uongo, ile ni propaganda. Na hakuna watu wanafiki katika nchi kama watu wa Yanga.
Ndio. Wamefanya nini?
Wanafiki, wanafiki. Unafiki ndio kama kina Manara. Kama ndio unafiki wa kina Manara kwenda kumshambulia juu, kwenda kumshambulia Wallace Karia. Sisi tunasema Wallace Karia katika marais bora wa TFF waliopita au wa chama cha mpira waliopita, Wallace Karia. Sidhani hata kama atatoka Wallace Karia tutapata tena mtu kama huyu. Unajua Mungu hawalitaki watu karibu karibu wengi kama watu kama hivi. Tukakaa kipindi kirefu sana kuja kupata mtu bora kama huyu. Ndani ya Wallace Karia tumeshacheza hapa karibuni AFCON mara mbili. Sawa sawa. Ndani ya Wallace Karia Simba imefika robo finali mara 6. Ndani ya uongozi wa Wallace Karia Yanga imecheza shirikisho.
Finali.
Sasa watu wanakuambia, oh, kwa nini kasema mimi Yanga nimeisaidia? Labda ajivunie yani ajivunie tuseme matokeo. Sawa, ama ajivunie kwa sababu matunda yake, vilabu vyote vimefika chini ya uongozi wake.
Kwamba matunda.
Hata siseme. Akisema kosa ndio kuanza kumshambulia.
Anasema kawabeba sana.
Sawa, na kama kawabeba, na kama na kweli kawabeba.
Kawabeba wapi?
Kwani huoni JSM kudhamini timu 8?
Sasa huyo ni Yanga ni JSM?
JSM si mtu anayemiliki Yanga? Au hujui kama JSM ndio yeye ndio anailipa mishahara Yanga, anaisajili Yanga, yeye ni kila kitu.
Yeye hajasema anambeba JSM.
Nasema hivi, si ndio ndani ya Yanga? JSM si ndio ndani ya Yanga? Unapoizungumzia JSM ndio unaizungumzia ndani ya Yanga. Unapoizungumzia JSM ndani ya Yanga, unapoizungumzia Yanga ndani ya JSM. Au haliko hilo? Au hilo haliko?
Liko hivyo kumbe.
Sasa wanajaribu kuleta propaganda kina Mvela, akina Mgongolwa. Nilikuwa namheshimu sana Mheshimiwa Mgongolwa.
Kwani Mgongolwa kazungumza nini naye?
Yeye naye anachozungumza anataka kuzipinga sheria za mpira kwamba ile swala la kwamba lile hii kanuni ya 17 mabano 45 yeye haitambui, anawalazimisha Simba na kwenda kucheza.
Zipi?
Sisi tumejaribu. Yeye Yanga amejaribu kutufungia mageti kwa kujiokoa yeye, na sisi tumeukataa ule mchezo kwa kujiokoa sisi. Mimi nilikuwa nikacheza mazoezi ili niwe fit asubuhi tucheze.
Na nyie mlikuwa mnajiokoa.
Lakini kwa kunizuia, maka kuna kitu umechokifanya, umenishanizoofisha mimi asubuhi nifungwe. Ndio kila mtu amekataa. Yeye ametetea upande wake na Simba imetetea upande wake. Bodi ya ligi iko sahihi kuahirisha mchezo, kupanga tarehe nyingine. Wako sahihi bodi ya ligi, haina shida. Sasa wao wasomi kama hawa wasijaribu kutuvuruga vuruga.
Kwenda kwenye vyombo vya redio kujaribu hivi na hivi, oh sijui bodi ya ligi imekosea, TFF sijui imekosea. Hakuna walichokosea TFF wala bodi ya ligi, wako sahihi. Wasijaribu kutupotosha. Huyu mwingine aliyozungumza juzi tunamuelewa, huyu lopoka lopoka, huyu ana laza ya Lushaina.
Mwenyekiti ushauri
Huyu ana laza Lushaina, kumwacha Lushaina laza.
nani huyo Haji Manara?
Huyu mwingine huyo huyo. Huyo huyo ana laza Lushaina.
Sala ziani ba.
Mtoto mdogo mbichi kama unataka kumwacha bwana kumharibia maisha yake. Na yeye kamwachia Mungu, ndio ile lazi ile sasa.
Hey.
Lazi namkuta ile. Ile lazi, ile lazi namkuta lazi.
Mwenyekiti, ongea basi na wana Simba wakusikie. Hawaja kusikia muda mrefu kupitia kipaza hiki.
Mimi wana Simba tunasema kauli mbiu yetu ni ile ile. Mwaka huu tunatengeneza timu. Lakini tayari watu washaanza kutuogopa, wanataka kutupa ubingwa wenyewe. Na dalili zinaonekana. Kikosi kile kipana, kikosi kikubwa, kina wachezaji bado wana umri mdogo kutoka Afrika Magharibi. Tumekatisha usajili wachezaji kwenda vilabu vikubwa, kwenda PSG, kwenda Arsenal, Manchester City, kwenda Dortmund, kwenda Bayern Munich, kwenda Ajax.
PSG, Manchester City.
Sawa sawa. Tumewaleta huku.
Ila mwenyekiti.
Tajiri yetu Mo alizamiria safari hii, alizamiria kwamba kwenda kukatisha safari ya wale watu sio kitu cha mchezo. Sio kitu cha mchezo, maana ni pesa nyingi zaidi.
Ila mwenyekiti.
Kwa hiyo kwenye kuandaa timu wachezaji wanatudhihirishia kwamba nyinyi mashabiki na wapenzi, nyinyi mnasema tunaandaa timu, kaeni na kauli, lakini sisi kauli mbiu yetu tutajituma kwenye mazoezi, tunahakikisha tunawapa ubingwa safari hii kwenye kujiandaa timu.
Mwenyekiti.
Watu tayari wanakimbia hapo. Oh, si hatuchezi sisi hivi. Simba imeandika barua moja tu, viongozi wa weledi. Leo wao wameshaandika barua 20, kila siku, kila wakiamka barua, mpaka nyingine wanachana. Mpaka nyingine wanachana kuzipeleka.
Ila mwenyekiti.
Yaani wao kila barua tu. Si hatuendi, sisi point 3, sijui nani kalia jiuzulu, si lelelele.
Ila mwenyekiti. Mwenyekiti. Mbona unapenda kunidanganya sana?
Mimi sikudanganyi.
Mchezaji gani wa kwenda PSG pale Simba pale?
Jean Charles Ahoua. Huo ni mambo yale Jean Charles Ahoua vile vitu. Sasa yule Jean Charles Ahoua, nisikilize, yule Jean Charles Ahoua na yule mchezaji wa Ivory Coast aliotoa zile assist mbili kwenye siku ya finali, yule Simon Adingra, wanatofautiana nini? Na yule Simon Adingra wanatofautiana nini na Jean Charles Ahoua? Sema tu kwa sababu Ivory Coast ina wachezaji wengi. Huyu bado alikuwa Afrika, yule kwa sababu tayari alishatangulia Ulaya akaitwa. Ana tofauti gani yule mchezaji Simon Charles Adingra, yule Simon Adingra?
Kocha mchezaji wao alikuwa kwenda PSG huyu.
Kabisa.
Na alikuwa anataka kwenda Manchester City ni nani sasa?
Ateba. Ateba, si unaona shughuli yake Ateba?
Alikwenda kubishana na Haaland yule.
Ili beki lingine kukatili, kuna ili beki katili.
Karabu chamo.
Ili lilikuwa linataka kwenda Manchester kwenda kuziba.
Kipengo la nani?
Wana shida ya mkoba pale. Ana shida ya mkoba, akacheza na Maguire, na Harry Maguire. Beki katili.
Mwenyekiti unaniongopea mwenyekiti.
Beki katili, beki katili, beki katili, karibu Chalamu. Hatari. Yaani yule anataka kukupasua.
Huyu alikwenda United yule.
Wewe unamuona beki kabisa dakika 90 ya cheki. Alafu ukiruka naye anachokufanyia kifika chini hana fair. Tusimama tuondoke hapa, tujai kucheza mdako hapa.
Hajaja
Huu mpira wa kiume. Sasa mtu kama huyo ogopa ujue.
tuondoke.
Ogopa mtu kama huyo.
Huyu alikwenda United.
Japo watu wanambeza, lakini yule kama angemaliza mwaka huu anacheza kama alivyocheza Chemaloni, mechi zote anacheza full, hatungemkosa. Manchester angeleta hela.
Ko?
Manchester wanataka beki. Hayo ndio nafasi yake kwenda Manchester.
Na kuna yule
Umri wake unamruhusu, nchi anayotoka inamruhusu, inajiuza kwenda Manchester United.
na yule uliniambia kwamba alitaka kwenda Madrid nani sasa?
Alitoka na Madrid Mavambo. Akasimame pale.
Na kama vingi hapa na hapa.
Akasimame pale. Maana kuna wakina yule nani
Valverde.
wameshakuwa wazee sasa.
Akina Toni Kroos wale.
Wakina Neves sasa hivi washakuwa wazee.
Wakina Modric.
Wanaondoka. Wakina Luka Modric wanaondoka sasa. Kwa hiyo Mavambo nataka kae pasi.
Pale alikuwa anataka akae Mavambo pale.
Unaona yale mambo rafiki yangu?
We?
Si unaona yale mambo?
Na zile rasta kama Kamavinga yule.
Si unaona yale mambo?
Ile hatari ile.
Sasa mwingine ambaye anataka kwenda angeweza kwenda Bayern Munich. Bayern Munich au pengine kwenda Arsenal.
Ndio.
Huyu Mkwala.
Mkwala alikuwa anataka kwenda Arsenal.
Unaona magoli yake, si umeona?
Ya kugeuza, anageuzia.
Anazungushia hapa. Sasa leo unaniambia nimtake Chama wa nini? Goli kama la Nkana, Mkwala anafanya vile vile.
Aligeuza tu.
Namtaka Chama mimi leo wa nini?
Sasa kama wote.
Karudi kama Chama yule yule yani.
Wiwi.
Na Mkwala mimi Simba tuna watu bakaka.
Sasa hao wote walikuwa wanataka kwenda huko Mpanzu.
Maana goli lile ndio lilikuwa linamuuza Chama. Lile la Nkana.
Ile ya kugeuza kisigino.
Mkwala anafunga juzi namna ile. Namtaka Chama tena wa nini Chama mzee?
Wewe wa nini?
Mimi wa nini tena mzee?
Lakini
Tutakiane tu kila la heri. Tutakiane kila la heri, kila mtu aendelee na maisha yake.
na maisha yake.
Tumepata kipya kinyemi.
Na Mpanzu atake kwenda.
Mpanzu.
Nasikia kwa anagombania na timu tatu.
Kaka huyu hatari. Huyu kwa sababu ni Mfaransa, kwa sababu ni huyu kwa sababu ni Mkongo. Huyu alikuwa kwanza anapita PSG pale kwanza.
PSG kwanza.
PSG maka
Chukua namba ile Mbappe ile.
wamepita kina Mbappe lakini bado hawajaipa ubingwa wa klabu bingwa PSG. Huyu alikuwa anakwenda kuwapa ile kitu.
Bwana.
Lakini kwa sababu nao PSG ni watu wanauelewa, wakasema basi nenda kwa kuwasaidia Afrika wenzio.
Kwa sababu Waafrika wenzio wanataka nenda kule kaongeze ubora wako. Tukikuchukua si ukijaa hapa moja kwa moja tupa ubingwa. Ni hatari.
Bwana, ebani kwa
Ile kipepeo kaka. Mambo yale. Na siku ile, yani siku ile wale nasema siku ile Yanga angeingia tarehe 8 alikuwa anakufa.
Na ule si ndio alitoa assist ile ya kisigino.
Yaani sasa hivi Mpanzu ana kiwango bora zaidi. Kama Mungu kweli angekuwa kamwamsha salama. Na nafikiri ndani ya moyo wake hakuna kitu alichokuwa anakitaka kama kucheza ile dabi siku ile.
Kama kucheza dabi. We.
Yaani ilikuwa kwenye, yani alitaka kweli ile dabi. Kibu Dennis huyu anakwenda huku anarudi huku.
Wanapishana hivi.
Beki yenyewe Baka kwenda kupewa vyeo Zanzibar.
Kwani kuna shida?
Nasema hivi sasa, si pale mpirani anaacha kucheza mpira nafikiri anacheza kwata. Maka akiacha kucheza mpira kwenye mpira nafikiri hapa anaamrishwa kucheza kwata, kupiga saluti. Unapiga mtu kiatu cha kichwa. Weka pale walete. Weka pale walete.
Mwenyekiti, leo hujatoa ushauri kwa Yanga. Nataka nikafunge sasa.
Ushauri wa Yanga mimi bado nawaambia waache kudanganywa. Bosi wao waache kuwadanganya. Bosi wao aache kuwadanganya, wanakuja.
Aache kuwadanganya.
Dabi inapangwa na watakuja kiwanjani. Tunakwenda kuwafunga pale kwa Mkapa. Kama hawataki, pengine uwanja wa Mkapa wanaona sisi tumeuzoea sana, watupeleke pale pale mbele yao pale kwenye mijiwe jiwe pale.
Shamba la bibi.
Pale pale kwao klabuni, si panapopiga sasa mijiwe pale.
Kaunda.
Tukapige pale pale Chandimu. Hata Chandimu.
Pale pale.
Hata Chandimu pale pale afungwa pale pale, kwa kumfungia pale pale. Hata Chandimu tukakipiga pale pale.
Yaani kwa
Kwenye pale pale mbele yao pale ya jengo, kwenye mijiwe jiwe. Na hiyo Chandimu sio mpira wa ngozi, Chandimu.
uweko cha ndimu pale.
Na atafungwa pale pale.
Bana.
Alafu tucheze bila viatu.
Wewe.
Kama zamani. Na anamfunga.
Imeisha hiyo.
Anafungwa kabisa.
Na upeleka ujumbe mapema.
Dosa, tunakutaka Mwembe Yanga Dosa. Kuna milioni 1 ya Mwarabu Dosa.
Kondosa. Dosa kawafanya nini?
Dosa kuna milioni 1 ya Mwarabu Dosa, tunamtaka Dosa na watu kwa Dosa tuletee hapa. Dosa katika watu wa Yanga wanaongea ukweli. Dosa anaongea ukweli. Hata juzi kaongea, nimemkuta kitu kimoja anaongea, kaongea ukweli kabisa. Kwamba anawaambia wenzao wa Yanga waache ushamba wa kuzuia ile mageti, ule ni ushamba.
Ndio shamba huo.
Hii ndio ushamba.
Mambo gani haya?
Mambo gani ya kizamani? Hivi ndio vilabu vikubwa. Alafu unasema wewe ni klabu kubwa, unataka kubiga hapo Afrika. Leo bado una mambo yale yale kwamba Simba na Yanga zina taratibu za kuchukua mazoezi, wakati kanuni unaielewa. Mbona unapokwenda mikoani wewe unachukua mazoezi? Leo iweje Simba na Yanga kuna utaratibu wa kuchukua mazoezi? Unaona?
Bwana mimi nimemaliza na katibu, makamu mwenyekiti wa tawi la Chui, lakini pia ni mwenyekiti
Makamu mwenyekiti wa tawi la Chui Temeke wa kijiwe cha kahawa hapa Mwembe Simba. Hapa Mwembe Simba.
Mwembe Simba. Ndio
Hii amani yote hapa, utulivu wote huu hapa unaukuta.
unasababishwa na wewe.
Kwa sababu sisi tumesomea amani. Tulisoma soma Urusi, Cuba, wapi tumesomea amani na utulivu.
Mwenyekiti umesomea Cuba.
Amani na utulivu.
Cuba mwaka gani hiyo?
Cuba mwaka 2003 nilikuwa kule Cuba. Nilikwenda kusoma kidogo.
Kipindi hicho Zamalek anakufa kwa Simba.
Anakufa kwa Simba. Na hata ule mpango anakufa niko kule, nilitoka kule nikaja Cairo kwenda kudhibiti.
Ukafanya
Kwa sababu kulikuwa kuna mambo mambo kidogo.
kama ya tarehe 8.
Tulitumwa kidogo na mheshimiwa tukadhibiti kule. Kwenda kudhibiti kidogo kuna uchafu unataka kufanyika, tukaudhibiti na mtu akatoka pale pale.
Kwa kifupi ni kwamba makamu mwenyekiti ndugu yangu Bwana Jafari ni mzee wa mambo ya nani? Kamati ya ufundi pale Simba ndani ndani, na alipotea wiki hizi mbili kabla ya tarehe 8. Imemuuma sana mechi kuahirishwa, si ndio?
Kabisa.
Yaani kazi imefanya kubwa, watu wamegoma.
Kabisa tiketi kaka ninayo mpaka leo hii hapa. Nikiangalia tiketi si ni ichane tu. Tiketi ninayo kaka, hii hapa kaka. Hii si unaona hii hapa.
Ipo bwana we.
Hii hapa. Sijui nifanye nini. Yaani hii ilikatwa siku 3 kabla.
Amna namna.
Hatutaki fujo watu.
Baada ya wewe kurudi kutoka mafichoni.
Siku 3 kabla kwamba nilikuwa na uhakika nakwenda kumfunga tu, afanye atake asitake, alikuwa anakwenda kufungwa. Maka nilikuwa nataka nitangaze ubingwa, nimemfunga pale. Maka ubingwa mzuri mfunge mtani wako.
Mtani wako ndio.
Sawa? Yeye mara nyingi pengine amefurahi miaka hii miwili hapa. Hii miaka miwili anatangaza ubingwa ananifunga. Lakini mara nyingi akichukua ubingwa yeye, mimi huwa hanifungi. Mimi namlazimisha draw pale. Mechi ile ya Musha Okwi nimempiga pale pale goli moja. Kombe akalitia kwenye magazeti, akatia nyuma ya buti, akatafuta njia ya kupita.
Kombe akachukua.
Akaenda mpaka Kigogo nyama choma, akaelekea nyumbani. Lengo lake apite mjini, nikamwambia mimi tulibishana sana. Mimi nakufunga na tunapita pale pale, nikamwambia wewe upiti, Msimbazi wewe upiti.
Pale mjini upite pale.
Upiti wewe Msimbazi upiti. Utatafuta kwa kupita.
Akapita Kigogo.
Labda upite Nyerere Road ukatoka Lumumba uondoke nyumbani au upite Kigogo. Mimi napita pale pale. Okwi akamshindilia goli moja pale safi.
Ikaisha.
Akazunguka barabara kimya kimya kwenye begi na kwenye mabuti watuondoke bana.
Kwenye magazeti.
Limefungwa kwenye magazeti na kwenye begi, unaondoka mpita kimya kimya nyama choma umetokea nyumbani. Unasikia? Sasa mimi kwa mfano tarehe 8 ningemfunga. Lakini bado kwa sababu mechi haijapangwa, itapangwa tena.
Ndio.
Aje tu, mimi nataka nimfunge kwanza.
Bwana
Nimfunge kwanza, maana miaka miwili sijamfunga, kwa hiyo namtaka sana. Na yani namtaka. Na nimtaka sana.
Nataka nimfunge tu kwanza huyu. Atake asitake atafungwa tu. Sisi tunakwenda kuwafunga. Hatuna kitu kingine chochote. Mechi tutakayocheza na Yanga, sisi mechi tutakayocheza na Yanga, wana Yanga nawaambia wana Yanga. Mechi tutakayocheza na nyinyi, hatuna kitu kingine, sisi ni pointi 3 tu. Utake usitake. Sisi kwenye siku hiyo ya mpira, siku hiyo ya mpira huo, tokeo letu si moja, tuna matokeo matatu kwenye mpira. Tokeo letu moja tu la kukufunga tu. Utupe pointi 3 tangaza ubingwa.
Mimi nimemaliza bwana. Listi niliyoipenda ni wachezaji ambao walikuwa wanahitajika na vilabu vya barani Ulaya kule. Akina Ateba alitakiwa kwenda Manchester City. Huyu huyu Ateba.
Hatari kaka huyo. Kaka hatari. Yule mwamba. Mnajua msimchukulie poa.
Ateba huyo.
Wale mabeki wanavyocheza pale wakitoka pale wanakwenda kunywa Panadol wale. Usingizi ulaliki, mili yote imechoka. Lile dule siku ya mchezo ile duku senda dakika 90 unapambana nalo limepanda juu limeshuka, unalala nalo mali limekulalia mara hivi.
Huyo Ateba huyo.
Usifanye siku ya mchezo lazima ukanywe Panadol pale, baada ya mbili unakunywa 4.
Linakuchosha.
Baada ya mbili unakwenda kunywa 4 mtu ili apate usingizi. Mwili unakuwa uko hoi kaka.
Hatari hiyo.
Usifikiri masiala kaka, ile mbavu ile. Si tumekaa kwenye viti unaona kama masiala pale. Mbavu ile siku za mchezo hiyo.
Ila watu wanalia pale.
Mtu anakwenda kunywa Panadol ile. Panadol anakwenda kunywa ile Panadol, anakwenda kunywa Panadol. Mtu sana ambiwa akapumzike nyumbani. Anabadilisha hata kitanda cha kulala na mkewe. Yeye anakwenda kulala kwa watoto, watoto kalale huko kwanza.
Nipumzike kwanza.
Niache nipumzike.
Niwe kama ana Ateba.
Ile shule nilikuwa na chuma cha Kikameruni ile balaa ile. Kile balaa. Fanya mchezo.
Bwana, mimi nimemaliza na makamu mwenyekiti wa tawi la Chui.